Ilikuwa ni tarehe 16 Machi 2019, majira ya kama saa 2 na dakika zake, ambapo Tanzania ilibidi isimame na kupisha jina la kijana aliyejaliwa kipaji kikubwa kutoka Lusaka, Zambia, ili liweze kutajwa kwa sauti ya juu mithili ya mlio wa radi. Pasi mujarabu kutoka kwa John Raphael Bocco ilishereheshwa nyavuni na mguu machachari wa kijana huyo, na hakika ilikuwa ni siku isiyosahaulika katika vichwa vya mashabiki wa Simba. Hakika vinywa vya mashabiki vilianza kumtaja kijana huyo kwa nguvu zao zote, na dhahiri ni kwamba Simba na hata timu yoyote Tanzania ingejivunia kumiliki mchezaji kama huyu. Na huyu ndiyo Clatous Chota Chama almaarufu kama Triple C, mwamba wa Lusaka, kipenzi cha mashabiki wa Simba toka alipoanza kuwatumikia mnamo mwaka 2018. Karibu mtazamaji wa Rabbi TV katika makala fupi ya mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Alizaliwa tarehe 18 Juni 1991 huko Lusaka nchini Zambia. Alimaliza elimu yake ya sekondari mwaka 2009 huko nchini kwao Zambia na kuanza safari yake ya soka. Chama alianza soka huko kwenye klabu ya Nchanga Rangers ya Zambia mwaka 2010 mara baada ya kumaliza elimu yake ya sekondari 2009. 2012 Chama alijiunga na Roan United na mwaka 2013 akarejea tena Nchanga Rangers kwa mkopo, huku kiwango chake kikiwa si cha kuvutia sana. Msimu wa 2014 mpaka 2016 Chama alikuwa akikipiga kwenye klabu ya Zesco United ambapo alionyesha uwezo mkubwa sana mpaka kusajiliwa na klabu ya Al Ittihad mwaka 2017. Baada ya msimu huo kuwa bora, Lusaka Dynamos ikamsajili msimu wa 2017 2018 na ukawa ni msimu mzuri pia kwa mwamba wa Lusaka, na hapo ndipo nyota yake ikang'ara zaidi baada ya kujiunga na miamba ya soka nchini Tanzania, Simba Sports Club. Mwaka 2019 2020 ulikuwa mwaka uliokuwa na mafanikio sana kwa mwamba huyu, kwani alifanikiwa kushinda tuzo tatu tofauti nchini Tanzania na klabu yake ya Simba Sports Club, na tuzo hizo ni kama ifuatavyo: Mchezaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara MVP msimu wa 2019 2020, mchezaji bora wa Azam Sports Federation Cup msimu wa 2019 2020, pamoja na kiungo bora wa mwaka msimu huo huo 19 2020. Clatous Chota Chama aliwahi kucheza nusu fainali ya CAF Champions League akiwa na timu ya Zesco United ya nchini kwao Zambia. Mafanikio mengine, amewahi kuchukua ubingwa mara mbili wa Ligi Kuu ya Zambia, ubingwa mara tatu wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na Simba, Azam Sports Federation Cup akiwa na Simba pia. Mwaka 2019 Chama aliongeza mkataba wa miaka miwili hadi 2022, lakini kabla ya msimu huo kuisha alisajiliwa na RS Berkane ya Morocco kwa mkataba wa miaka mitatu. Baada ya kutumikia Berkane kwa muda mchache, alirejea katika ardhi ya Tanzania kwenye klabu ya Simba. Licha ya tetesi kuwa nyingi huenda Yanga ingepata sahihi yake, lakini mambo yalienda ndivyo sivyo kwa wakati huo. Kwa mara ya kwanza Chama aliitwa katika timu ya taifa ya Zambia mwaka 2016 baada ya kufanya vizuri akiwa na Zesco United. Chama pia amewahi kucheza timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20, yaani under 20 mwaka 2011. Mwamba wa Lusaka amekuwa mchezaji pendwa sana nchini Tanzania na kwa timu zote kwa namna ya uchezaji wake uwanjani na ujuzi mkubwa wa kupiga pasi za mwisho na kufunga mabao ya kideoni. Baada ya msimu wa 2023 2024 kumalizika, viongozi wa klabu ya Simba walishindwa kufikia makubaliano na kupigwa bao na watani wao Yanga mpaka kufanikisha kuinasa sahihi ya kiumbe huyu wa ajabu kwenye soka la Tanzania, Clatous Chota Chama. Kwa kifupi, huyu mwamba ni mchezaji wa soka mwenye kipaji kikubwa, na hakika jicho lililomuona kijana huyu na kumleta Tanzania anapaswa kupewa zawadi. Kama bado yuko hai na kama ni marehemu Hans Poppe, basi Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi huko aliko, kwani viumbe wake tunaburudika kwa raha za mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama, mchezaji halali wa Young Africans kwa sasa.
Usajili wa Clatous Chota Chama kwenda Yanga umeleta huzuni na majonzi kwa mashabiki wa klabu ya Simba, kwani alikuwa mchezaji bora na muhimu sana kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Msimu wa 2024-2025 ni Chama, Pacome, Aziz Ki pamoja na Max. Ni wewe tu timu pinzani uingize timu uwanjani au Yanga wapoe pointi 3 na magoli 3. Uamuzi utabaki kwa timu pinzani. Chama ameshawaaga wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba akiwatakia kila la heri na kusema wao watabaki kuwa familia yake siku zote. Sasa wacha tusubiri na kuona show za Clatous Chota Chama akiwa katika jezi ya wananchi kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Makala hii imeandaliwa na kusomwa nami Mwanaidi Ramadhan Ali.